Ukienda upande wa Simba kulikuwa na dhana mwaka 75 tumewafunga Simba Nyamagana na tukaja tukawafunga Unguja, na mimi baba mkwe wangu ambaye babu ya kwewe Mzee Hassan Haji Abdallah akiwa mwenyekiti wa klabu ya Sandeleni, watu wengi hawakuelewa kwa nini mimi bwana nimemuoa mtoto wa mwenyekiti wa klabu ya Simba alafu na baadaye anakuja kutufunga yeye huyo huyo, basi bila shaka kutokuwa na hujuma. Hiyo ni dhana potofu kunilazimisha niende Simba kwa sababu kaniozesha mwanae, na mimi sikufikiria hilo jambo ni busara. Lakini tatizo ni kwamba katika hizi club zetu kuna wakati ikitokea kufungwa kuna kuwa na watu wako tayari kuchukua nafasi ya kufungwa, kama huyu mtu afukuzwe au mtu ahujumu. Hili jambo limekuwa miaka yote linatamalaki katika mipira yetu hapa.
Yupi kipa bora kwako wa muda wote? Anatajwa Elias Michael, anatajwa Athman Mambosasa, marehemu Mfaume Difo, Omar Mahadhi bin Jabir, kina Ponda Mali. Kwako wewe, top best goalkeeper of all time wa Tanzania ni nani?
Ni swali nzito, inabidi kwanza ninywe maji. Ni swali zito sana. Umemsahau Kitwana Manara.
Naye alikuwa goalkeeper.
Labda Kitwana alikuwa ni goalkeeper ambaye alikuja kuwa Afrika Mashariki anaitingisha. Labda niseme kila mmoja na sifa yake ili iweze kufisha kuamua nani. Athman Mambosasa alikuwa ana urefu mzuri, ana height nzuri, anajua kukaa golini vizuri. Kwa kweli alikuwa hana matatizo ya mpira yote inamjia katika mikono yake kuishika. Tambo lake linaruhusu. Kitwana Manara alikuwa na nguvu nyingi sana. Akiwa golini, forward hawezi kucheza mpira wa kupiga kichwa mbele ya Kitwana Manara, atamuumiza, atamuua. Kitwana alikuwa na uwezo wa kumrukia mtu hata miguuni akiwa na mpira. Kwa hiyo sifa zile zilimpelekea mpaka akawa anaogopewa Afrika Mashariki. Ukienda Pondamali ana sifa moja ya kuwa ukipiga mpira hata karibu na goalkeeper na goli, Pondamali hafumbi macho. Magolikipa wengi wakipigiwa mpira lazima afumbe macho, lakini Pondamali mpaka mpira unatoka mguuni anakuangalia katika macho. Alafu alikuwa mwili wake kama faruda, yani unabadilika badilika. Alikuwa na sifa nzuri. Hawa watatu naweza kuweka katika klasi ya juu sana magolikipa niliwahi kuona katika Tanzania hapa. Lakini naweza kusema labda nitampendelea kaka yangu, lakini Kitwana aliwazidi sana wenziwe kwa sababu Kitwana alikuwa anatumia nguvu na alikuwa mafuadi hawawezi kucheza mbele ya kipa Kitwana anapokuwa pale. Na hata alivyokuja kucheza mpira mbele bado Kitwana alikuwa na sifa zile zile, wa mabeki wote watamuogopa na magokipa watamuogopa kwa sababu alikuwa anatumia nguvu nyingi kuruka, nguvu nyingi kupiga kichwa, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Sasa hawa watatu hawa kwa kweli naweka katika kategoria ya juu sana. Alafu labda nakuja kina Omar Mahadhi, kina Elias Michael, kina Nyaga, lakini hawa watatu nafikiri ndio katika wazuri walio.
Hawa makipa sasa hivi umeona, lakini waliocheza miaka ya 80, 90 mpaka sasa hivi 2000, Kaseja, Aishi Manula, Mohamed Mwameja, Idi Pazi, Steven Nemes, Rifat Saidi na wengine.
Mimi nafikiri Mwameja alikuwa juu kuliko hawa wote. Mwameja alikuwa mzuri zaidi, na kwa sababu kwanza alikuwa na tambo zuri, alafu alikuwa anacheza na defense vile vile inamuelewa, na haufungi magoli ya ovyo ovyo. Kuna wengine wanakosea katika golini kwao ni kwamba wanatoa mwanya mpaka mabeki wanakuja, yani maforward wanakuja golini kwao, jambo ambalo kwa kweli katika kimpira linafanya goalkeeper aonekane hafai.
Mwaka 1976 uliondoka Tanzania, wakati huo Pani ndio inakaribia kuanzishwa, ukaenda zako nje. Hebu waambie watazamaji wa Manara TV ilikuwaje ukaenda zako kucheza mpira Ulaya, kwa sababu wewe ndio mchezaji wa kwanza Mtanzania kwenda kucheza mpira wa kulipwa Ulaya. Ilikuwaje? Ulipataje hiyo connection, na kwa nini hukuitumia hiyo fursa kuwavuta na wengine wengi zaidi kama ambavyo wanafanya wachezaji wa West Africa?
Kweli mwaka 1976 Nilikuwa mchezaji wa kwanza katika labda Tanzania, Afrika Mashariki kwenda kucheza mpira wa Ulaya. Mimi sikupanga ile jambo la kucheza mpira wa Ulaya. Nakumbuka ilikuwa kuna timu kutoka Norway ikiitwa FC Molde. FC Molde walikuwa ni wageni wa klabu ya Simba. Wakati huo kiongozi mmoja hapo wa Simba aliitwa Fakhruddin Amije, muhindi mmoja alikuwa katikati mjini pale.
Mwanaye anaimba sana taarabu, namjua.
Alasi. Huyu bwana akiwa kiongozi wa klabu ya Simba aliwaleta FC Molde na wakacheza mechi na Simba. Nakumbuka Simba walifungwa, sikumbuki goli ngapi, lakini walifungwa Simba. Kama unavyojua desturi, ikicheza Simba alafu na Yanga na wanacheza nao matches. Mechi na Yanga na ile timu ya Norway tuliwafunga goli 3-1. Na mimi siku ile nilikuwa katika peak nzuri sana ya mpira.
Yanga wakati ule silikuwa ishagawanyika, lakini bado
Wale mabwana tukawafunga 3-1. Ile kuwafunga ile magoli 3-1 kwa kweli ilinipa sifa kubwa sana kwa yule manager wao akiitwa Jack Johnson. Yeye alikuwa ni Mdanish. Akauliza yule nani, akaambiwa bwana yule ni mchezaji ambaye mara kwa mara tu anamtegemea Young African hivi sasa. Yule bwana akasema mimi namtaka. Akasema bwana itakuwa vizuri sana umchukue, bora maana yake inakuwa atatupunguzia kidogo ghasia ghasia katika timu yetu.
Watu wa Simba wanajibu.
Kwa hiyo ndio riziki yangu ilikuwa hivyo. Na yule bwana alishindwa kunifuata moja kwa moja, akatumia rafiki zake wa Young Africans wa Kihindi kina wako pale mjini, nasoma majina yao sasa hivi, kuja kunifuata kuongea kama nitapenda kwenda zangu Ulaya. Mimi sikutegemea kama nitakwenda Ulaya, nikawa nafanya kama maslaha, kama mkiniletea tiketi nitakwenda. Kumbe wale walikuwa serious. Siku ya kwanza, siku ya pili wamenifuata tena, baba, tiketi yako bwana ipo Kilimanjaro Hoteli wakati huo, lakini naenda na pasipoti. Nikachukua pasipoti kweli, nikaenda Kilimanjaro Hoteli, nikakuta tiketi yangu ya Scandinavian Airlines ipo pale. Dar es Salaam, Nairobi, Nairobi, Copenhagen, Copenhagen, Odense. Vipi? Asema bwana, huyu manager amekutaka na atakupokea na tumewasiliana naye. Sasa wewe fanya kila njia, kajiandae uende. Hivyo ndivyo safari yangu ilivyokwenda. Nimekwenda kule bwana, kweli kanipokea, tukafanya naye mazungumzo, akaniambia bwana, nataka kunipeleka kwanza Sevilla kwenda majaribio Spain. Nikaenda mimi Sevilla kule. Lakini wakati ule nilipokwenda Sevilla, wale wa Sevilla walikuwa hawako tayari kunipokea mimi vizuri, kwa sababu walikuwa tayari wana wasiwasi na umbile langu, wana wasiwasi na kutoka kwangu Afrika. Kwa hiyo sikukaa muda mrefu, yule bwana akaniambia basi niachane nao, akanipeleka Ufaransa, Sochaux kule kabla Messi. Nikaenda mimi kule, wale mabwana wakawa tayari kunichukua, lakini wakaniambia lazima nitakaa nikae muda kwanza katika timu B mpaka hapo nitakuwa nimekomaa zaidi. Yule Jack Johnson hajakubali, akasema bwana turudi nyumbani na msimu umekwisha, tutakuja msimu ujao. Kwa hiyo nikarudi nyumbani hapa kungojea msimu utakapokuja mwaka mpya. Ndivyo alivyonipeleka Holland mwaka 1977. Heracles nimekwenda mimi, siku nilofika kwanza nikapata mtihani. Ilikuwa sio moja kwa moja Heracles, kwanza ilikuwa FC Utrecht ambayo ndio ilikuwa daraja la kwanza. Siku nilofika nikapigiwa simu mimi na mama yako, kama baba yako mzazi, baba yangu mzazi amefariki Kigoma. Kwa hiyo wale mabwana walionipigia simu ilikuwa asubuhi, wanaikumbuka hiyo siku kwa leo kwa mtoto kutoka Afrika kafunga goli 3 peke yake katika hizo 4. Wakatoka watu wa Kiholanzi wa Dachi wakaniomba klabu nikae nao nyumbani kwao, wakajitolea kutafuta nyumba ya kwangu mimi, ya chumba cha kukaa cha kwangu mimi na cha mgeni wangu. Wakatoa ahadi klabu watanileta katika mazoezi kila siku, watanifulia nguo zangu, watanipikia, ili mradi niondokane na dhima ya kukaa katika mahoteli nikiwa mgeni. Na wakati ule wa Afrika katika Uholanzi wachezaji mpira walikuwa hamna kabisa, ilikuwa bado Afrika hawajawa wapo kabisa katika nchi nzima ya Uholanzi. Kwa kweli nilikuwa kijana ambaye nilikuwa na nguvu na uwezo. Mechi zilizofuatia nilikuwa kama ndio star wao. Mechi nyingine nikafunga goli 2.
Nikaa muda mchache nimeikamata Uholanzi kama mchezaji mpira kutoka Tanzania, na hiyo ndio ikanipelekea kufanya vizuri katika msimu wa mwaka ule.
Ni ndani ya Manara Hour kwenye Manara TV. Kasim Ramadhani Manara, mdogo wako wa kuzaliwa, ilikuwaje yeye akapata connection ya kwenda kucheza Europe?
Ilikuwaje yeye akapata connection ya kwenda kucheza Europe? Na ulimpeleka wewe?
Na ulimpeleka wewe?
Je, ulimpeleka kwa sababu tu ni mdogo wako au alikuwa na uwezo, yani hiyo capacity ya kucheza Ulaya?
Je, ulimpeleka kwa sababu tu ni mdogo wako au alikuwa na uwezo, yani hiyo capacity ya kucheza Ulaya?
Mimi naamini wachezaji kama Kasim Manara alikuwa na uwezo wa kucheza mpira Ulaya, lakini alikuwa hana connection. Kwa hiyo ndivyo kwenda Austria, na ndiombwa na watu wa Austrians, bwana, kama kuna mchezaji mwingine ambaye na recommend ambaye anaweza kufanya vizuri, nikaona kwani simchague Kasim mdogo wangu. Lakini nikiwaambia kama huyu ni mdogo wangu, kwa vyovyote vile angesema bwana, hapana, wewe unampendelea kwa kuwa ni mdogo wako. Kwa hiyo nikaamua kumwambia bwana, yule ni Kasim Ramadhani, sio Kasim Manara, ili manake waone utofauti wa kwa yule bwana sio ndugu yangu. Lakini kweli ile Kasimu alikuwa na uwezo wake, na mimi nilikuwa naamini kabisa Kasimu akija wakati ule angefanya vizuri. Na hata alivyokuja pale nilikuwa na wasiwasi siku za kwanza kama hawa wasije kugundua kama huyu ni mdogo wangu, ikamfanyia mpaka asicheze mpira. Nikajaribu kumhakikishia Kasimu, unao uwezo mkubwa wa kucheza mpira na unaweza kucheza mpira vizuri sana, na mila na desturi za Ulaya kwa mtu kutoka Afrika kwa wakati miaka ile ilikuwa ni tofauti sana, manake kila kitu ilikuwa kikubwa sana kwa mtu wa Tanzania wakati ule. Kwa hiyo lazima ni mcoach Kasim ambie kila kitu manake nini, na Austrians walikuwa wanasema Kijerumani. Kwa hiyo kwa wakati ule Kasim alikuwa hana mawasiliano na watu wa, lakini nashukuru kwa muda mchache nilimwelimisha akaelewa, na katika mechi za majaribio akafanya vizuri, akacheza mechi zingine mbili tatu akafanya vizuri, mwisho akampenda sana. Na hapo ndipo baadhi ya watu waliokuwa rafiki zangu karibu nikamwambia huyu ni mdogo wangu, lakini kama ningemwambia ni Kasim Manara, nyinyi mngekataa, mngesema bwana huyu kwani mtu mdogo wako, sisi tunataka mchezaji mpira. Hiyo ndio ilivyokuwa.
Kasim alitamba zaidi Ulaya kuliko wewe, si ndio? Kwa maana ya kila mtu kwa wakati wake.
Kila kitu na wakati wake. Wakati mimi niacha mpira kucheza, Kasim aliendelea kuwa anacheza. Wakati Kitwana Manara ameacha kucheza vizuri, mimi ndio wakati wangu. Kila kitu kinakwenda na wakati wake na kwa umri unapokwenda.
Wewe na Kasim, si vizuri mtu kujizungumzia yourself au mzungumzie Kasim Manara, performance yake, uwezo wake, maarifa yake. Wako wanaosema alikuzidi, wako wanaosema ulimzidi. Labda wewe uwe mkweli, umemwangalia Kasim na unajijua yourself,
Si rahisi Haji mimi nijizungumzie mimi kama ni bora kama Kasim. Na after all mimi ni umri wangu ni mkubwa kuliko Kasim. Na watu ndio waamue bwana ni nani, watu ndio waamue, sio mimi.
lakini unadhani wanaowashindanisha wanastahili kuwashindanisha kwa maana ya performance zenu, uwezo wenu?
Kasimu ana uwezo wake mkubwa katika kucheza kwa nguvu, wakati mwingine ana reflex nzuri zaidi kuliko mie, na mambo mengi ambayo Kasimu anafanya anafanya wakati akijua kabisa bwana haya amekopi zingine kwa kaka yake Kitu Sunday Manara, na hii ndio inakuwa utayari wa mimi kumwambia Kasimu ni mdogo wangu katika kwa mambo mengi achukua kutoka na yale ambayo alikuwa anafanya mazoezi na mfundisha.
Kwako Kasimu anaingia katika mastriker bora kuwahi kutokea Tanzania?
Ni miongoni mwa wazuri sana, lakini kulikuwa na Gibson Sembuli, kulikuwa na Kitwana Manara ambao walikuwa na nguvu nyingi sana kwa upande wa Young Africans ambao walikuwa striker wazuri. Na huko mbele kulikuwa na wachezaji kama nilivyokuambia wakina Emil, nani Mbwana,
Paul
Paul Lima, John Limo na Emil Kondo. Kila mtu alikuwa na uzuri wake na kwa wakati wake.
King Pele, Edson, Diego Armando Maradona.
King Pele, Edson.
Labda na wachezaji wengine wakubwa waliopata kutokea duniani kina Michel Platini na kina Zico, wote walijaribu kwa kipindi fulani kufundisha mpira, wameshindwa kuwa makocha wazuri. Unaamini wachezaji bora kabisa huwa hawawi makocha bora? Miongoni mwao ni wewe, hujawahi kuwa kocha.
Mimi siamini hivyo. Mimi nimewahi kuwa kocha na nimekuwa kocha
Kocha bora mwenye results nazungumzia.
na ni kweli nimewahi kuwa kocha bora wakati Kishi Marekani nilikuja kuwafundisha Pan Africa hapa, tukacheza tukaingia tukashinda mpaka na Simba tukawafunga 2-1. Lakini mazingira ya nafasi ya ukochi kwangu mimi kwa wakati ule nilikuwa naona sio. Lakini sio kweli kama wachezaji bwana, mpira mzuri hawezi kuwa kocha mzuri. Inawezekana watu wanafikiri kocha akiwa mchezaji mpira timu yake ikifungwa basi kocha sio mzuri. Hilo nafikiri ni kosa. Lakini tumeona kina Zidane wamekuwa makocha bora na walikuwa wachezaji mpira wazuri. Tumeona kina Zagallo, labda watu wengi hamjui, mchezaji mpira mzuri amekuwa kocha mzuri. Na wengi wapo ambao si rahisi wote kuwataja, lakini sio lazima anapokuwa kocha mzuri kwa kuwa alikuwa mchezaji mpira mkubwa atakuwa lazima timu yake haifungwe. Hapo ndio watu wanapokosea. Lakini haiwezekani mtu aliyejifunza mpira miaka 40 amejifunza mpira na ameujua mpira ashindwe kuwa kocha mzuri, wakati atakuwa na tafsiri yale alojifunza katika ule umri wake wa kucheza mpira ndio anakwenda kuwafundisha wachezaji. Inawezekana akawa anafundisha wachezaji kwa wenye umri mdogo na akawa ni kocha bora. Sio maana yake kocha bora lazima timu yake kwa kuwa alikuwa star na timu yake lazima ishinde. Inawezekana yule kocha amepata wachezaji sio wazuri, kwa hiyo si rahisi kushinda.
Mifumo ya kimpira uwanjani inabadilika. Zamani hakukuwa na holdings wawili, kwa maana defensive midfielders wawili. Ukicheza wewe labda kwa mfano Gilbert Mainya na Abraham Juma, au wewe na Abraham Juma, au wewe na Gilbert, Simba Khalid Abedi labda na Haidar Abedi. Namba 6, kuna namba 6 yule ambaye anakuwa sana analinda ukuta, analinda eneo la kiungo upande wa nyuma, alafu kuna namba 8 anayeshambulia zaidi. Sasa hivi mifumo imebadilika. Kocha anakuja na defensive midfielders wawili, alafu kwa style yako wewe uchezaji wako hukai tena katikati moja kwa moja, unasogea mbele labda namba 10 au unatokea pembeni. Wachezaji wa zamani wamekariri mifumo ile ile.
Mifumo sio inayocheza, inacheza ni ule umakini wa mtu kwa mpira. Ukimchukua leo winga mzuri sana, winga mbovu sana, ukamwekea katika mfumo ambao unauona wewe mzuri sana, lakini hana ball control, matokeo yake itakuwaje? Wachezaji wanapokuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, mfumo inakuwa ni kitu secondary sana, ni kitu ambacho kinachukua nafasi ya pili au ya tatu, lakini kwanza awe na capacity ya kuzuia mpira, kupiga chenga na vision. Na hilo ndio watu wengi nimesikia wanahoji katika mahojiano kama bwana, mfumo wa sasa hivi ni mzuri. Hapana, wale wachezaji wenyewe wana uwezo. Chukulia mfano tu, sasa hivi Yanga kuna Bankala. Bankala na sifa za ball, mfano tunasema kuna Bankala. Bankala na sifa za ball control nzuri, ana vision nzuri. Ukimchukua mtu mwinginewe labda katika waliotoka juzi, miaka ya juzi hapa katikati wa Yanga ambao wakusajiliwa, ukimweka pale hana ball control nzuri, unafikiri timu itakuwaje? Atakuta hawezi, hana uwezo nayo. Kwa hiyo dhamana ya kwanza ni ule uwezo wa mchezaji mwenyewe binafsi, anapoitumia ile nafa ana uwezo nayo, ball control anayo. Leo tukimchukua mabeki watano kwa nyuma hawana ball control inakuwaje? Sasa hili jambo hili watu wengine wanafikiri lina uzamani au upya. Hapana, mpira ni mchezo. Mpira haji ni sayansi. Mpira sio sayansi, ni art. Inapokuwa swala la sayansi, kila mtu anapojua formula anaweza akajibu jibu sahihi, lakini art inaweza kuwa miaka 40 iliyokwisha, lakini kwa kule mtu ni artist mzuri wa kile kitu akakifanya vizuri hivi sasa. Kwenye science kila anayejua formula 2 jumlisha 2 itapatikana jibu la 4, hapo inakuwa hivyo. Lakini mpira ni sanaa, kama vile vile mkimbiaji, mwimbaji, unaweza kuwa mwimbaji wa miaka iliyokwisha mingi, lakini akatoka vizuri mpaka sasa hivi. Mkimbiaji akakimbia Kina Filbert Bayi amekimbia miaka hiyo, hamna mkimbiaji kama yeye hivi sasa hivi. Boxing akina Mohamed Ali wamejifunza boxing miaka hiyo mpaka sasa hivi hamna. Na mpira ni kadhalika, ni sanaa. Science ni tofauti. Science ni kila mtu akijua formula atapata majibu sahihi. Hata ukimfundisha leo mwanao ukijua namna gani atapata, lakini mpira ni sanaa. Kumbuka sanaa ni tofauti na science.
Kizazi hiki cha wachezaji wa sasa wanaocheza ligi kuu, mastaa wakubwa wa Yanga na Simba, kwa fikra zako ingeweza kupata nafasi wakati wenu?
Kuna baadhi wangeweza kupata nafasi lakini sio wote. Mchezaji kama Mayele anaonekana alikuwa ni mzuri sana katika striking force yake. Mchezaji kama goalkeeper DDR anaonekana kama ni mzuri wakati wote, ana dominate uwanja, anajua kucheza na wachezaji. Na kuna wengine sema kwa kweli labda wangekuwa ni wachezaji wa kawaida sana sisi. Na unajua hili jambo la comparison wa zamani na wa sasa inachanganya sana watu. Ukifika umri fulani kila kitu kina deteriorate. Hata mimi yale ambayo nilikuwa nikifanya miaka ile sasa hivi siyawezi tena. Lakini naamini kabisa at the age of 18, 19 ningeweza kufanya yote ambayo wenzangu wanafanya hivi sasa.